Ungana nami Madam Aradi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka tamati.
Uinuliwe Baba, siyaphila kuwe. Uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, uinuliwe Baba. Siyakudumisa ebusuku obude, wangigcina uqinile. Lapho ngiphelelwa, wangiphakamisa. Manje ngiyaphendula, ngithi ngiyabonga. Igama lakho lihle liphezu kwami. Siyavuka manje, siyathula ndawonye, umhlaba uyathula lapho ufika khona. Uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, siyaphila kuwe. Uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, siyakudumisa. Uma ngithule, ukhuluma kimi. Uma ngiwa phansi, ungiphakamisa. Uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, siyaphila kuwe. Uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, siyakudumisa.
Karibu mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki bora. Siku ya leo tuko na bibi hapa, ana mengi ya kuongea. Karibu tumsikilize. Bibi, karibu.
Mimi kwa kweli mengi yangu kama hivi hapa nipo kwenye kibarua. Changamoto yangu kwa kweli, nina mama yangu ambaye nakaa naye ameparalyze, hatuna chakula na naenda choo pale pale, sabuni sina, mtoto sina, na yeye mama kanizani, mimi ni mimi tu, kusaidiwa nasaidiwa na majirani. Ndio changamoto yangu hiyo.
Hii ni Ebeneza RTV, usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment.
Msikilizaji na mtazamaji, katika siku ya leo tuko na bibi hapa, ana changamoto, anataka kutuelezea sisi kama Watanzania ambao tuna uwezo wa kumsaidia chochote kitu. Bibi, karibu.
Asante, mimi naitwa kwa jina Edina Thomas, nakaa sehemu za Kisarawe. Kwa kweli changamoto yangu mimi chakula, na nina mama yangu kaparalyze, kila kitu anaenda pale pale, sabuni sina, ugali sina.
Mama yako ana umri gani na ugonjwa huu umempata sasa ni kwa muda gani?
Kwa muda gani?
Ni muda mrefu.
Ndio. Mama yako ana umri gani?
85.
Na ugonjwa ni umempata sasa ni miaka mingapi au?
85.
Inaweza kuwa miaka 10.
Muda wote huo tangu miaka 10 ugonjwa umpate mama yako, ulikuwa unaishi vipi?
Naishi hivyo hivyo kwa kuhangaika na vibarua kama vile unavyoniona hapa waliponikuta, mliponikuta nalima hivi.
Kwa hiyo kupitia kibarua ndo unapata nafasi ya kumsaidia mama yako.
Eh.
Sasa una maoni gani au unaomba nini Watanzania sasa?
Mimi nachoomba kusaidiwa tu msaada wa chakula na sabuni kama hivi inaisha mpaka watu watanikimbia.
Na yeye umesema kwamba ana yani hali yake imekuwa sio nzuri sana. Kuna dawa anazotumia au iko vipi?
Hatumii zaidi ya panado, hatuna dawa.
Kutembea anaweza au?
Hawezi mpaka nimnyenyue.
Na ndugu umesema hamna ndugu.
Ndugu wapo lakini wametutenga.
Ni sababu ipi hasa iliyofanya ndugu wawatenge?
Sasa siwezi kujua.
Sawa sawa. Bibi, kama kuna Mtanzania ana nia ya kukusaidia, vipi, kuna mawasiliano ambayo unaweza ukatoa ambapo mtu anaweza akatumia mawasiliano ili kupatia chochote kitu?
Ndiyo, ninayo.
Tutajie.
06 95 25 66 50 mwisho.